Hii ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii ni mkataba wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wake. CCM oye! Huu ni mkataba. CCM imeingia mkataba na wana CCM na wananchi kupitia kitabu hiki hapa. Miradi yote ambayo inatakiwa itekelezwe iko humu, na kuisoma mmoja mmoja hapa tutasoma mpaka kesho. Ili kitabu lina peji kama 78, lina peji 77. Kwa hiyo tukisoma vitu vyako humu, maana yake tutakesha hapa mpaka kesho. Lakini nataka niwahakikishie, humu ziko barabara, sawa jamani? Humu iko miradi ya umwagiliaji iko humu, na sisi tunajua kwenye kata yetu ya Lubonde tunahitaji maji kwa ajili ya kumwagilia vitunguu na viazi na mazao mengine. Sisi oye! Uongo jamani? Kwa hiyo hayo yako humu. Mimi kazi yangu na wenzangu wale pale, madiwani wenzangu ambao pengine mkitupigia kura tarehe 29 basi tutaenda kushirikiana. Kazi yetu sisi na wale wenzangu ni kwenda kufuatilia yaliyoko wapi? Yaliyoko wapi? Yaliyoko kwenye ilani. Humu kwenye ilani hawajaandika tutaleta kofia. Humu kwenye ilani wameandika tutajenga barabara za changarawe, tutajenga barabara za lami, tutajenga madarasa, tutajenga mabweni, tutajenga vituo vya afya, tutajenga zahanati na kadhalika. Sisi oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi tarehe 29 mkinipitisha kwa kura za kishindo. Kwa nini nasema mkinipitisha? Mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi ambaye ndio mgeni rasmi wa leo, huyu ndio msimamizi wa tarafa hii wa uchaguzi wetu, amesema hapa watu huko mitaani, hata mimi nimeshuhudia, nimepita kwa wazee wangu huko mitaani huko, wanasema sasa mbona wakatusumbula sumbula, uwe mbona ndio kuchakwe kama tunakuchakwa yani wanatubadilisha yungi wetu uwe yani, si unaelewa maana yake nini? Maana yake watu wanajua zile kura za maoni walishafanya nini? Walishafanya uchaguzi. Yale yalikuwa ni maoni. Yalikuwa ni nini? Ni maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine huko ambako waliamua kupitisha watu wao. Lakini uchaguzi ni tarehe 29. Sisi oye! Tarehe 29 ndio sasa mkishapiga kura, ndio sasa mnaruhusiwa kuja kwangu kuniambia bwana, daraja letu pale ni bovu. Alafu mimi natafuta pa kupeleka. Kama liko ndani ya uwezo nafanya nini? Naitatua. Bwana, tunahitaji mbolea ya ruzuku hapa, tutafutie mzabuni, tutafutie atuletee mbolea. Mimi na imani kabisa mnaelewa show yangu na mnajua shughuli zangu. Si ndio jamani? Kuna mahali nimewaangusha? Kuna mahali nimeenda nikawaangusha? Nilishawahi kuwa na ahadi hewa. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata hii kama kuna mtu anadai ahadi, basi sijui niliahidi, labda nilikuwa ni usingizini. Sikuwahi kumwahidi mtu wala sijawahi kuahidi chochote. Lakini ukiona mimi naahidi kitu, aidha kipo bado utekelezaji, au nimekiona kile, maana yake najua nakifanya nini, nakileta au nakitekeleza. Na bahati nzuri mambo yetu yote yamekuwa yakienda vizuri sana. Mara kadhaa nimesimama hapa nikisema tumuombee sana mbunge wetu Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga, kwa sababu Kamonga limekuwa daraja. Limekuwa nini? Limekuwa daraja. Mambo mengi sana Kamonga ukimwambia hajawahi kusema mimi nashindwa au nimeshindwa. Kunahitaji shule, kunahitaji barabara. Mwaka 2023 tulitengewa fedha za kufungua barabara ya Lutemaruchi.
Asante sana.
Na mwaka 2024 imefunguliwa barabara ya kutoka Kiombo, Lukuwilo, Lutemaruchi kwenda Lugalawa. Sisi oye!
Hapo vipi?
Hapo vipi? Nani kama Kamonga? Nani kama Kamonga? Hakuna. Wakati wa uchaguzi wa kura za maoni, Mheshimiwa Mwenyekiti, Lubonde hakuchagua fedha. Sijui kama naelewa Kiswahili changu.
Nimekuelewa sana.
Lubonde hakuchagua nini? Na hapa hakufika.
Hawakuchagua fedha.
Au uongo jamani? Hakufika hapa, na sisi tunasema hapa hajafika.
Tena Edgar, naomba tulie. Wale waliokuwa na gawagawa wale leo wamekuja tena? Si hawapo. Sasa jana tulikuwa na watu wa TAKUKURU wanatoa elimu. Bahati mbaya leo hawajaja. Wangekuja hapa leo mngepata shule.
Mwaga manyanga baba.
CCM oye!
Safi kabisa.
Tukaenda kwa maandamano. Jamani, nani hakuwepo kwenye kusafisha eneo la ujenzi wa sekondari? Unaona hapa hakuna ambaye kushiriki. Hapa ilienda siku hiyo watu zaidi ya 1000 kwenda na muziki juu kwenda kusafisha eneo la ujenzi wa sekondari, mfukoni hata shilingi 100 hatuna.
Lubonde mnatisha. Ah, Lubonde mnatisha.
CCM oye! CCM oye! Nataka nikupe siri ili ujue watu wa Lubonde sio wanafiki. Wakisema ndio ni ndio, na wakisema hapana ni hapana.
Ndio. Hapana.
Hapa kuna ndio.
Asante sana.
Mwisho wa siku Mungu alikuwa upande wetu. Nikajaribu kutafuta mpira we, nikapiga pia chenga, nikapiga chenga, nikampa namba 8 nani? Kamonga.
Kamonga.
Kamonga tafuta goli liliko.
Ndio.
Akampasia Mama Samia.
Asante baba.
Wa! Alipompa Mama Samia milioni 600 zikashuka hapo.
Asante sana. Dr. Samia oye. Edgar oye. Kamonga safi.
Kwa hiyo sisi tunaposema tunahitaji mafiga matatu, hatubahatishi Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nashukuru sana wana Lubonde.
Ni kwa sababu yale ya msingi ambayo wananchi hao wa Lubonde waliyataka 99.99% yametekelezeka.
Nawashukuru sana wana Lubonde.
Na sisi hatuna, sisi Mama Samia hapa hadaiwi. Hadaiwi hapa kwa sasa, hadaiwi.
Nashukuru sana.
Ila sisi anatudai.
Nashukuru sana.
Na sisi tunasema
Wanakuda anaodai lini kwani?
anadai kura.
Lini sasa?
Atatudai Oktoba 29.
Hapo sawa.
Ni lazima mimi na nyie wenzangu.
Malizia ndio.
Mheshimiwa mbunge alikuja hapa akasema tuanze kufikiria. Iko siku huko mbele tutakuwa tunajadili ujenzi labda wa nini? Jamani, mnakumbuka? Wa nini? Jamani, mnasahau wenzangu? Ujenzi wa nini? Achana na mabweni. Kuna kitu alisema hapa. Jamani, nani mwenye kumbukumbu? Aha. Kituo cha nini? Hiyo ni ahadi ya mheshimiwa mbunge, sio mimi. Alisema tuanze kufikiri baada ya uchaguzi, inawezekana tukaanza kupambana kujenga kituo cha nini?
Afya.
Cha afya. Kwetu sisi ni ushindi mkubwa sana. Sisi moyo. Na nataka nikwambie ndugu mgeni rasmi, hii kata imetulia sana. Na mimi wanajivunia sana. Yaani wanajidai. Na kusoma hichi kitambi, mama anafanya kazi yake.
Nimeona. Nimeona.
Lakini wananchi hao wananipa utulivu mkubwa sana.
Asante sana.
Kwa sababu mimi siogopi, si unaelewa?
Asante sana.
Yaani unajua siogopi.
Asante sana.
Milango mimi kwangu hawagongi, alo mtoto wangu anaenda shule nipe 20,000 hai.
Ai, safi kabisa.
Kwangu hawapi?
Hawapo.
Hawapi? Unajua siri yake ni nini mwenyekiti?
Nipe siri.
Kila mmoja hapa ni mchapakazi.
Asante sana.
Sisi moja. Hawa ndio waanzilishi wa kilimo cha kitunguu kwenye wilaya hii.
Ndio. Lubonde safi.
Ukienda saizi kule mashambani, kuna springa zinafanya kazi kule, zinachapa kazi kweli kweli.
Sasa tulia hapo baba.
Ndio.
Tarehe 29 wakaenda kumwagilia kule.
Ndio.
Wakasema kupiga kura umepigwa.
Ndio. Uzuri maji hawamwagili mchana.
Hapo sawa, hapo sawa.
Ulize moyo.
Wakumbushe sasa wafanye sana.
Jamani, ndugu zangu wakulima vitunguu. Vitunguu maji yanarudisha saa ngapi? Saa 11 usiku, saa 10 usiku, saa 12 asubuhi. Kula kuanzia saa 2:30.
Jamani, msije mkakosea. Oh, endelea baba.
Sisi moyo. Nilikuwa nakupa sifa. Nilikuwa najaribu kukupa sifa za wananchi wa
Mmoja ya waliotia nia kugombea kiti kile cha udiwani katika kata yetu ya Lubonde. Hivyo kama kawaida ya Chama cha Mapinduzi na uzuri wa Chama cha Mapinduzi kwamba mnakuwa wengi, mnataka mpate mmoja bila ugomvi, kwa heshima na utu. Kwa hiyo zile kura za tarehe 4 mwezi wa 8 tulipofanya zile kura zetu za maoni, basi tukampata ndugu yetu Edgar Bosco Mtitu, na ndiye atakayepeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, Na mimi nilipata kidogo, nilichotewa kula kidogo. Nasema asante sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ndugu zangu, sisi wa Tanzania na kwa tabia ya Chama cha Mapinduzi, kwamba sisi huwa kampeni zetu hatuna matusi, hatuna dharau, hatuna kujiinua inua. Sisi Chama cha Mapinduzi tuwa tunatangaza, tunasema sera za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo kwa kuwa leo tunaanza hii uzinduzi wetu, basi ni vizuri tukasikiliza zile sera za Chama cha Mapinduzi huko kwenye vitongoji vyetu, kila tutakapokuwa tunapita na msafara wa mpeperusha bendera yetu Edgar Bosco Mtitu. Safi kabisa.
Na hizo kura tarehe 29 ziwe ni kura za kishindo, kwa sababu maeneo yaliyo mengi tunayopita watu wanasema sisi tumeshamaliza, hatuna kazi tena. Lakini ndugu zangu, uchaguzi wa mwaka huu ni wa tofauti. Hata kama Edgar hana mpinzani, Kamonga hana mpinzani, ni lazima tupate kura ya ndio, ndio itakayowaidhinisha kupata mamlaka ya kuwaita waheshimiwa madiwani, kumuita mheshimiwa mbunge. Maana madiwani tunao wengi ambao hawajapingwa wako zaidi ya 19 wala Ludewa. Kata zingine tumejaribu kupata wapinzani, lakini nao najua chama kitashughulika nao. Wana CCM tuko vizuri. CCM oye! CCM oye! Lakini vile ndugu zangu, kwa sababu tunajiamini, tuna sera nzuri iliyopo kwenye ilani yetu, kama ilivyotangulia kuzungumza mzee wangu pale, mzee Mtewele. Mzee Mtewele uko vizuri sana, mimi nakupongeza. Nakupongeza sana kwa sababu lengo lilikuwa ni kupata nafasi hii moja, na wewe umekiri kwamba nafasi ilikuwa ni moja, lakini tulikuwa wengi wa
Jina naitwa Charles Robert Kayombo, ni mzaliwa wa kata hii ya Lubonde. Mahitaji katika kata hii kwa sasa hivi ndani ya miaka hii mitano ambayo inayokuja, tunatarajia zaidi tuweze viongozi wetu waweze kutusaidia kituo cha afya. Hilo ndio hitaji kubwa ambalo lipo, lakini pamoja na hayo pia kuna changamoto ya vikundi. Vikundi vijana natakiwa lazima wajiunde kwenye vikundi ili waweze kupata mikopo yenye riba nafuu na hatimaye waweze kujikwamua katika hatua za kimaisha. Kilimo, tunalima mazao ya biashara hususan viazi mviringo, lakini pamoja na mahindi kwa ajili ya chakula na biashara. Masoko hayajachanganya sana, ila tunaomba tu viongozi wetu hawa ambao tunawapitisha tarehe 29 mwezi wa 10 waweze kutusaidia hususan katika upande wa masoko ili mazao yaweze kuuzika kirahisi zaidi. Katika upande wa viwanda, ni kweli kata hii ni kata ambayo imetazamwa sana na ina viwanda mpaka sasa hivi karibia vitatu. Ombi ni kwamba wanufaika wakubwa wawe wazawa wa hapa, waweze kupata ajira, lakini pia waweze kujikwamua katika kimaisha, lakini pia kubwa zaidi tunaomba serikali iweze kutusaidia.
Jeremia Sindungulu. Kwanza kabisa nipende kushukuru viongozi wetu waliopita, Mama Samia, Joseph Kamonga na Edgar Mtitu kwa kutupigania mpaka hapa tulipofikia. Tulikuwa hatuna zahanati, mpaka sasa tumepata zahanati. Tulikuwa hatuna sekondari, tumepata sekondari. Na pia tumepata barabara. Lakini napenda niseme asante. Miaka tarehe 29 Oktoba, Samia tutamchagua kwa kishindo na Joseph Kamonga pamoja na Edgar Mtitu.